Vijana wako Ndaro na Leonardo final wamekubali kuelekea kwenye, nadhani umekutana nao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vuguvugu ambalo limetokea, si ndio?
Yeah. Yes, yeah. Moja kati ya vitu ambavyo vijana wanatakiwa kujua ni kwamba makampuni makubwa kama Magic Builders International yanapoona kuna kitu kina tension, yanachukua hiyo tension, yanaibadilisha inakuwa ni fedha. Na ndio maana umeona Magic Builders wamekubali kuwa involved kwenye huo mchakato kuhakikisha na wao pia wanachangia chochote ili vijana waweze kupata cha kushika. Lakini mi naamini bifu ya biashara zaidi kuliko bifu ya kugombana na kuumizana bila sababu zote za msingi za chuki. Umeona moja kati ya majaji ambao watakuwepo pale ni ndugu yao mzee wa Subaru.
Dula, mzee wa Subaru.
TX, shukrani zangu za dhati kwanza kwa Magic Builder, za pili kwa Subaru. Kwa kunifikisha hapa.
Sema hiyo umetisha sana.
Yes, Subaru ndio imekufikisha hapa.
Kwa mimi nitakuwa jaji.
Chadi. Jaji mwingine tunaye Chadi. Jamaa Chadi.
Sasa tunashukuru Subaru ndio imetuleta hapa.
Umeona?
Na pili Magic Builders. Wewe umeanza na Subaru. Magic si ndio ya kwanza. Ya pili Subaru.
Sawa. Wakati huu hii vuguvugu imeanza, Baba Levo na Mwijaku ndo walianzisha. Majaji tumewapata, ndugu yetu Tex na brother hapa.
Yeah.
Labda pengine na hao wanaweza kuwa na wenyewe na utimu kidogo, kwa sababu Baba Levo, Mwijaku na wana timu mmoja yuko kwa Ndaro, yuko kwa Leonardo.
Sasa majaji hawataki kuwa na timu. Kazi ya majaji pekee, hao ni marafiki zao. Wanafanya kazi pamoja na nini. Kazi ya majaji ni kuangalia uhalisia. Nani amefanya vizuri aweze kupata kile ambacho anastahili. Ya so bana. Kwa sababu wao wakifanya utimu this time, kwa sababu kinachofuata ni wao pia wanaingia kwenye stage ile ile kupambana. Sasa unapoenda kupambana nyie tena na wenyewe watafanya utimu. So wao wanatakiwa kwenda kwenye haki. Vicheko havichekwi chumbani, vinachekwa hadharani, Mlimani City. Cha msingi tu watu waje washuhudie namna ambavyo vijana wanashindana ugenius, ushindana akili kubwa. Na ndio maana tumetangaza tiketi zipo live kupitia Nilipe app. Ingia Nilipe app sasa hivi, angalia utaona 7 Comedy and then chukua tiketi yako, njoo Mlimani City ushuhudie mapema. Ukweli ni kwamba watu wakijaa tutafunga milango, hatutoweza kukuruhusu watu wauane pale.
Sorry, TX mna wakati mgumu sana kuhusiana na Leonardo na Ndaro. Mmejipangaje kuhakikisha kabisa unampata mshindi?
Sisi wawakilishi wa upande salama tumeagizwa na Magic Builder kuhakikisha fedha zinaenda kwa mtu sahihi.
Yeah.
Watu wasije tu wakakosea tarehe ni 8. Usije ukaja tarehe 10 ukaanza kusubiria kitu hakipo. Kwa hiyo tutakuwepo tarehe 8 pale, sisi tutahakikisha hela inaenda sehemu sahihi. Hicho ndo kikubwa.
Sawa, Baba Levo.
Yeah.
Si issue ya kina Ndaro na Leonardo hii tayari kila kitu kikashakaa sawa.
Yeah.
Lakini kwenye upande wa kuuza tiketi nimesikia McJuice, nimesikia na Shishi.
Yeah.
Lakini tunajua kuna chakato linaendelea la Shishi Food na mume wake.
Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu sana, hem tupe detail yote.
Shishi Food au Shilole na mme wake wamegombana. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wanarudiana na maisha mengine yanaendelea. Wala hilo sio la kupinga wala la kuzungusha. Namaliza press hapa moja kwa moja naenda kwa Shilole kumwambia namna ambavyo aniambie nini kimetokea na tuone namna ambavyo anaweza kurudi kwa mume wake. That enough. Hakuna sababu yoyote ya watu kuvunja ndoa. Migongano ipo, sisi tunagongana ndani na tunakuja kugongana huku nje. Kwani migongano mingine.
Baba Levo, yule kijana wewe unamjua?
Yeah?
Yule kijana ambaye pia ameonekana na Shilole.
Yule kijana namjua na nataka niende nikaongea na Shilole. Je, kinachosemwa ni kweli kwamba yule kijana ndo ana mambo ya mzagamuo? Kama hakuna tutarudi.
Kama yupo.
Kama yupo na Shilole amempenda yule kijana kuliko Romi, hapo sasa huo ni mjadala, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu ampende mtu ambaye
Okay, sasa wewe mbona umeahidi wanarudiana?
yes, kama sababu ni za ujinga mwingine wanarudiana, lakini kama ni sababu ni Shilole hamtaki Romi na anamtaka yule kijana, mimi nitasimama na yule kijana.
Unahisi Romi kwenda kuandika kwenye mitandao mambo ya ndani.
Ndo kosa kubwa hiyo. Ndio maana nakwambia nitasimama na yule kijana, kwa sababu Romi angekaa zake kimya, angeachana naye, angeendelea na maisha mengine. Hakuna haja ya kuchafuana. Mimi najua faida ambazo Romi amezipata kwa kuwa na mahusiano na Shilole, na najua faida ambazo Shilole amezipata kwa kuwa na mahusiano na Romi. So nawajua wote. Naenda pale kuongea na Shilole, nitawajuza ni nini kile ambacho kinaendelea. Fuatilieni peji zetu, peji zenu pia za mitandao ya kijamii, lakini peji ya 7 Media pale kutakuwa na tamko rasmi la nini kinachoendelea kati ya
Unatoa wewe tamko, anatoa Shilole.
mimi. Nikishahoji nikipata jibu natoa tamko moja kwa moja, sinaga muda wa kusubiria.
Kwa mfano kama Romi akawa hataki kurudiana na Shilole.
Hataki nini? Tunakaa na yule kijana, sio hiyo ina ubaya gani? Sisi unafikiri ndio tukaa tunambembeleza eh?
Sasa Baba Levo, nakumbuka uliwahi kusema kwamba hautaki tena harusi nyingine ya Shilole.
Sasa kuna muda inabidi utake, kuna muda inabidi usitake. Mimi nilisema sitaki.
Naweza sasa hivi nikabadilisha nikasema tena ni mimi mwenyewe nataka. Sasa si ni mimi. Kuna ubaya gani? So all in all, let's see ni nini ambacho kitatokea, lakini naamini Shilole tutakuwa naye tarehe 8 Mlimani City.
Sema Aziz Ki kaua.
Aziz Ki noma sana.